Dada Upendo gari amepata, haitapata ajali, na Mungu anamheshimisha na anaenda kushine tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Acheni kuombea adui zenu mabaya, waombeeni mema. Na mkiombea mema Mungu akifurahi, anatoaga thawabu. Full stop. Twende kwenye Warumi, twende kwenye Isaya hapa ni kuacheka kitu alafu tumalizie kwa kitu kingine hapa. Tusome tu Isaya 43:4 pale. Kwenye maisha yetu sisi watu wa Mungu, unapaswa kuwa mwaminifu sana kwenye kile ambacho Mungu amekupa kufanya, kwa sababu Mungu ana tabia ya kuangalia yale ambayo amekukabidhi uyafanye hata bila wewe kujua kama anakuangalia. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Yaani kwa mfano mimi Dennis hapa, Mungu anaangalia anavyodili na watoto wake sirini na waziwazi. Mungu anaangalia. Na wewe kwenye eneo Mungu alilokupa, wewe ni mama pale unavolea watoto, wewe ni baba unavyosimamia ndoa yako, familia yako, umeajiriwa unafanya kazi za watu pale. Wewe unahisi kama Mungu hakuangalii, kumbe Mungu anaangalia kwa makini sana. Na Mungu ana notice kile unachokifanya. Mwanzo nilikwambia chochote ambacho unataka kikue hakitakuwa kutokea kwa Mungu mpaka Mungu aone usimamizi ni mzuri, si ndio? So Mungu amekupa eneo fulani unafanya kazi hapo, unatumika, ni mtumishi kwenye eneo lolote lile, ni mama unalea familia, unalea ndoa, ni baba unalea familia, unalea ndoa na majukumu yako na waajiri wako. Yaani eneo lolote lile Mungu ana tabia kuangalia vile unafanya kazi. Sasa kuna vitu ambavyo utaviomba havitatokea kwa Mungu hata siku moja, kwa sababu Mungu hanaga kitu kinachotokea kwake. Mungu anatuma watu wavilete. Na nikakupa mfano mzuri kwamba hivi, kwa mfano dada Upendo Nkone ametumika kwa uaminifu mbele za Mungu bila kufikia hizo hatua kubwa ambazo pengine alikuwa amezitamani. Lakini kumbe Mungu alikuwa anafanyaje? Mungu alikuwa anaangalia namna hii. Muda ulipofika wa kumuinua na kumtangaza na kumheshimisha, Mungu aliandaa mazingira. So sio kila ubaya unaofanyiwa ni ubaya. Ubaya mwingine ni promotion Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Sio kila ubaya ni ubaya. Ubaya mwingine ni mlango wa promotion yako, ni ngazi wewe kupanda. Unaweza ukachukia watu wanafanyia mabaya, kumbe wasingefanyia mabaya, usingenijua. Kuna mtu alikuja juzi hapa akaniambia, "Prophet, pale kwetu watu wanaroga sana. Nataka kujenga, nataka kupanua nyumba yangu. Lakini sasa naogopa pale kwetu watu wanaroga mno." Na okay, umejuaje? Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kufanyiwa ubaya na mtu fulani. Akaja kwako kumsaidia. Yule mtu akahama lile eneo, ilikuwa ni ofisini, akahamishwa. So rafiki yangu sasa anaishi vizuri kwenye ile ofisi. Baada ya kumsimulia jambo langu ndo akaniambia kwamba unaweza ukanisaidia. Imagine amesemaje, nimekujua kwa sababu kuna rafiki yangu alifanyiwa ubaya, akaja kwako kumsaidia. Yule aliyefanyiwa ubaya akahamishwa. So asingefanyiwa ubaya hata wewe usingenijua. Sio, umeelewa hiyo calculation hapo? So sio kila ubaya ni ubaya. Ubaya mwingine ni ngazi ya wewe kupanda. Sasa Mungu akitaka kukufanyia jambo lake au kukusaidia kwenye mambo fulani, hana kanuni maalum. Sio kwamba eti mambo atakujia tu mazuri. Ayubu alikumwambia mke wake, tupate mema tu, mabaya apate nani? Jiulize hili swali. Wewe unataka tu mema mema mema, mabaya apate nani? So na siku ukifanyia ubaya, jiulize, Mungu, hii ni wewe, ili niwe na amani tulie. Kama sio wewe, basi niepushe na haya. Wengi hatuombi. Ubaya tu ukija, nimerogwa, itakuwa ni fulani. Mungu hapendi. Angalia maisha yako sasa hivi tunavyoongea. Almost mipango yote uliokuwa umeipanga haijaenda sawa sawa na vile ulikuwa umepanga kwa mwaka huu. Je, Mungu amebadilika? Mungu hajabadilika. Mungu ni yule yule. Je, Mungu hatendi? Mungu anatenda. Kitendo kwamba hajakutendea wewe haimaanishi hatendi kwingine. Hajakutendea wewe ili uje usikie hili somo hapa. Ujue kwamba hivi Mungu hawezi kukupandisha viwango mpaka ajiridhishe na uwezo wako kusimamia hicho alichokupatia. Sasa njoo kwenye Isaya 43 hapa 4 nasemaje? Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami. Imagine kupendwa na Mungu. Yaani kwanza tuishie kwanza hapo. Nami nimekupenda. Anayeongea hapo ni nani? Ni Mungu anaongea kwa kinywa cha Nabii Isaya. So kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Mungu ana tabia ya kutupenda sisi. Okay, akitupenda huwa anafanyaje? Tuendelee. Anafanyaje Mungu? Ehe. Kwa sababu hiyo sasa, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nitatoa watu kwa ajili yako. So Mungu akikupenda haji. Mungu akikupenda haji, anafanyaje? Anatoa watu. Hawa watu ndio hao ambao unaombea mabaya huku. Kwa sababu Mungu hajasema ni watu gani anawatoa. Anaweza akatolewa mtu wa karibu yako akakuchokonoa, ukachukia, kumbe ndio ngazi ya wewe kupanda. Ndio ngazi ya wewe kupanda. Mungu hajasema nitatoa watu wema. Amesema nitatoa watu.
Wanaweza kutokea ndani kanisani, marafiki zako, watu wazuri, mashemeji, watu wa maana wanakuja na kuchokonoa, unakasirika, ndio ngazi wewe kupanda. Na hapo Mungu amefanyaje? Amekupenda. Upo kazini, majungu ni mengi, karibia kupoteza kazi. Yaani huo ndio upendo wa Mungu eti. Unadhani ni rahisi? Sio rahisi. Cha msingi ni kuhakikisha uko ndani una amani ya moyo. Kwa sababu kama huna amani ya moyo, maana yake ni adui, lazima uombe. Amani ya moyo inakuambiaje? Mungu yupo, so relax. Mimi Mungu ananishangaza, anasema hivi, nitakuwa pamoja na wewe taabuni. Kwa kumbe Mungu ana tabia ya kuwa na mimi kwenye taabu. So kuna muda nakula taabu nikiwa na Mungu, naye anakula taabu yangu. So nasimangwa, nasemwa, Mungu yupo naye, naye anapata kile ninachopata mimi. Nadharauliwa kazini, siheshimiki. Imagine na Mungu naye hivyo hivyo. Mtu mmoja anasema kama kweli Mungu yupo, sijidhihirishe kwa hawa watu wajue kama Mungu upo. Yesu mimi mtumishi wako, wameniambia nipokee rushwa nimekataa. Ona sasa nashindwa kupepa promotion. Mungu yuko wapi sasa? Mungu amekubali kutokupata promotion, amekubali. Nadhani amekubali kwa sababu ni mjinga Mungu? No, anaiandaa ngazi imarike, ukipanda ni moja kwa moja. Kwa kuwa nimekupenda basi. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kabila za watu. Leo hii ukimwambia dada Upendo Nkone, Martha Mwaipaja ni adui, atakuelewa? Anakuwaje adui wakati nimekuwa ngazi yangu ya kupanda? Sasa hivi adui Upendo Nkone sio Martha tena, ni wachungaji ambao wanakaa mitandaoni na kuanza kusema hiyo gari usipokee, ni gari ya kishetani. Shetani ni mchungaji mwenyewe anayesema hivyo. Wewe haukumuona akiwa hana gari, haukujisikia kumbariki. Wametokea watu ambao Mungu amewatoa kwa ajili ya Upendo Nkone. Unakaja mtandaoni useme hiyo gari usipokee, si Bwana ametaka. Hiyo ambayo Bwana ameitaka iko wapi sasa? So nani adui hapa? Martha Mwaipaja au mchungaji Uchwara Uchwara? Ni muhimu watu wa Mungu tuwe watu wa rohoni, tudini mambo yetu kiroho roho. Yaani Biblia imesema hivi, mtakula fedha za mataifa, mali za watu wa mataifa mtazila. Alafu eti wameniletea, wananiambia Bwana amenena usizipokee. Okay, nipokee zipi sasa? Niambie, nisubiri. Mtu mmoja alikuwa anahubiri akamwambia muujiza wako hauko mbali, uko njiani unakuja. Dada akamwambia mchungaji, alikuwa anamwambia mambo ya ndoa. Mchungaji, nionyeshe nikae barabara gani muujiza unapokuja niunyakie, usubiri mpaka ufike. Sasa utamjibu nini? Muujiza wako hauko mbali, uko wapi? Hata maana kila unatuambia. Muujiza wako hauko mbali, uko karibu. Wapi? Nionyeshe unatokea huko, yani nikae attention kabla hujafika. Sasa haiwezekani. Umetembea kwa mguu for all these years. Ametokea mtu Mungu ameamua kumchokonoa, akuchokonoe. Watu wameona. Biblia andiko limetimia. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani na mwenye kuheshimika. Nami nimekupenda. Alafu baada hapo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Upendo Nkone kwa kuwa umekuwa wa thamani. Mimi Mungu wako nimekupenda. Nini nafanya? Natoa watu kwa ajili yako. Aliwatuma. Upendo Nkone aliwaambia jamani sina gari nichangie. Aliwaambia nani ametoa watu? Mungu amesema nitatoa walokole. Nijibuni kanisa. Mungu amesema nitatoa walokole. Amesema nitatoa watu. Alafu na mimi nakuja hapa, hiyo gari Bwana hajaibariki. Nikiwa katika maombi niliona inapata ajali. Uitolee sadaka ya ulinzi. Dada Upendo gari amepata, haitapata ajali, na Mungu anamheshimisha na anaenda kushine tena. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita unisikie, usiende mbali nami, unisikie peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Alafu ananiambia eti Mungu hajambariki. Amebarikiwa wewe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hapa nilipo ni kwa neema yako tu nimefika. Zako tu, nilikotoka ni mbali sana, milima na mabonde.
Alafu niambie huyu mtu eti Mungu hajakubali abarikiwe. Kuna watu hawamsikii Mungu, wewe wanamsikia shetani alafu wanasema ni Mungu. Hao watu tusiwasikilize. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wangapi wamebarikiwa dada Upendo kuinuliwa? Chapia Bwana Yesu makofi sasa. Namna hiyo. Dunia ya sasa hivi kila mtu ni mtumishi. Yeye anategemea anamtumikia nani? Muwe makini. Haiwezekani kila kitu unapinga tu, unapinga, yaani kila kitu unapinga tu. Haiwezekani bana. Mungu akibariki mtu, tambua mtu amebarikiwa. Sisi wenyewe tunajenga kanisa hili. Pesa zingine za makahaba hatujui. Kwani pesa inaingia kunaangalia ni ya nani? Na Zoom. Bwana, hii 400,000 imetoka kwa nani? Kwenye darubini ya kiroho, kwenye microscope. Manini? Kwenye microscopic ya kiroho. Hii imetoka kwa Mubaba. Yaani kuna dada amepewa na Mubaba, haifai mbele za Mungu. Tunafanyaga hivyo. Fedha ikija kwa ajili ya kazi ya Mungu ipeleke kwenye kazi. Kama ni ya shetani, acha Mungu aitakase mwenyewe, ila wewe usiilete kwa lengo la kuharibu kazi. Maana kuna watu wengine wanachukua fedha za uovu wanasema naipeleka kanisani ili ikanyajisi kazi. Hiyo ni mbaya. Ila ile ambayo imekuja tu yenyewe. Paulo anasema msihoji. Ikija kuleni msihoji. Ila ukishaambiwa ni mbaya, kataa. Hata mimi sio kila sadaka napokea. Kuna zingine zinakuja hapa narudisha. Hazina vibali mbele za Mungu. Amen.